Mtazamaji wa ITV, karibu sana kwenye jarida la wanawake. Kama kawaida ya jarida hili huwa tunakutana na wanawake tofauti tofauti ambao wanafanya vitu vingi vya kuweza kuiokoa jamii au kuweza kuhakikisha basi maendeleo ya jamii yanaendelea. Leo tuko na dada mmoja hapa ambaye yeye anahakikisha anawasaidia waathirika wa madawa kulevya kwa mbinu tofauti tofauti kuweza kuhakikisha nao pia wanafikia kwenye malengo yao ambao walikuwa wanawaza kabla hawajatumia madawa ya kulevya. Tutaenda kumsikiliza, atatueleza vitu vingi ambavyo anavifanya na jinsi anavyowasaidia. Jina langu naitwa Messi Kitundu, karibu sana. Dada Pili, karibu sana.
Asante sana.
Jitambulishe kwa Watanzania waweze kufahamu kwa ufupi wewe ni nani, lakini pia utuambie kwa nini umeamua kujikita kwenye athari za madawa ya kulevya.
Okay,
Tuna athari ziko nyingi sana kwenye jamii.
mimi naitwa Pilimissana. Petroli ilikuwa bado unga haujawa ambavyo kama upo sasa hivi. Ya, kwa hiyo nikawa nikiona wale.
Niliazimia sasa kukaa nao sehemu, badala ya kuzungumza nao wakiwa pale maskani pale kijiweni. Sasa ipo haja ya kuondoka nao kwenda kukaa nao sehemu. Kwa shida ikawa pesa, naanzaje sasa? Na mimi biashara zangu ndogo ndogo, mawazo yangu ndo hayo makubwa, napata wapi pesa? Kwa hiyo ikawa sasa mimi nikaandika wazo langu. Siku zote huwa napenda kuandika wazo langu kwenye Matusi, huwezi kusikia kelele aina yoyote, na watu wako ndani. Kwa hiyo wanajikague, wajichunguze wao wenyewe kwamba mimi nilikuwa nakosea wapi, nilikuwa yani kwa nini.
Huu athari za madawa ya kulevya, lakini pia kuhakikisha wanatimiza ndoto zao. Hii ni kazi ambayo ameamua tu kuiokoa jamii, ni mapenzi yake. Ni mwanamke ambaye umempata hapa ndani ya jarida la wanawake, na hii ndio kazi ya jarida la wanawake, uweze kuona wanawake wa mifano kama hawa. Jina langu naitwa Messi Kitundu. Bye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.